Mtumikishe, awe kiombo chako kisafi, awe chombo chako cha hodari, ili umtumikishe vyema, na neno lako anaenda kunena lisiwe lake la kimoyo ama la yake kibinafsi, bili liwe neno lako binafsi, liwe neno lako wewe Mungu mwenyewe, ili uliseme na kila mtu asikie, na sisi pamoja nasi tuweze kuwa na masikio ya kiroho pamoja na utiifu. Baba, nasema asante Baba, tunamwambia mtumishi wako na umtendee miujiza, na neno lako tunaomba kutende miujiza ndani mwetu sisi sote kwa ujumla. Amen.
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 Karibu Papa.
Amen.
Mm.
Tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena kuonana.
Amena.
Ni neema kabisa.
Amena.
Mungu ametuamsha katika hii baridi. Watu wanajitahidi kufika kwa baridi, lakini Mungu ni mwema kabisa.
Ah. Amena.
Neno ambalo tunaliangalia ni linapatikana katika Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura yake ya 24 na mstari wake wa 21 mpaka 25.
Mm. Mhm.
Neno hilo linapatikana katika Injili ya Mathayo sura yake ya 24, 21 mpaka 25.
Mhm.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Kwa kuwa wakati huu kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Mm.
Mstari wa 22 unasema hivi: na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo.
Mhm.
Mstari wa 23, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Wange hapo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. 25. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Amen.
Amen.
Amena. Kichwa cha neno ya leo, siku zitafupishwa kwa sababu ya wateule.
Mm. Mhm.
Kwa sababu ya wateule siku zitafupishwa. Yesu alisema hiyo na kwa Biblia ya Kiingereza na Biblia zingine za Kifaransa, Saul Thompson. Hiyo hii maneno inaandikiwa na kalamu nyekundu, rangi nyekundu. Yaani siku zitafupishwa kwa sababu kutakuwa na ziki kubwa ambayo haijawahi kuonekana na itakuwaka.
Mm.
Ili sasa wateule wasiingie katika ile ziki, siku za kuja kuchukua kanisa zitafupishwa. Wateule wataenda kabla hiyo ziki kubwa haiyakuwa katika hali ya kutokuvumilia mtu. Tunaona leo mambo yenye inatendeka, watu wanasema ni mabadiliko ya tabia nchi, yani tetemeko zinakuja, magonjwa zinakuja za kutisha, na mambo vita ndio hatutasema, inasumbua watu, watu hawalale munyumba, wengine kuna mahali vita, magonjwa ya ajabu, makolera na vingine, zile zingine magonjwa wanasema zinatoka kwenye wanyama zinasumbua na mengine mengi.
Mhm. Mm.
Tuliona hapa kuna kuja ugonjwa kila mpaka wanatutia tuna lockdown, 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 lakini Mungu alipitisha pamoja na ile Zingine vitakuya, vingine vitakuya, vingine vigumu kuliko vile venye watu baliona.